Maeneo ya Mukutani, Kiserian na Nosukro yanazidi kusibika huku baadhi ya wakazi wakitoroka makwao wakihofia mashambulizi ya majambazi kutoka jamii hasimu. Ukubwa wa maeneo haya unazidi kuwa changamoto kubwa, pamoja na barabara zisizopitika na misitu inayozagaa hadi upeo wa macho. Hali hii inapelekea hata maafisa wa usalama kutatizika katika juhudi za kufikia jamii zinazohitaji msaada wao.
Masaa tunasipita, usiku hatuendi. Sasa unakuwa macho 24/7.
Barabara ya Loruk kuelekea Chepkalacha ndiyo ya hivi karibuni kufungwa na majambazi hao. Barabara hii ni kitovu cha maeneo bunge ya Tiaty na Baringo ya Kusini. Kufungwa kwake kuna athari kubwa kwa wakazi wanaotegemea msaada wa maafisa wa usalama, lakini sasa hawafikiki. Hivi majuzi majambazi hao walichoma gari moja la maafisa wa usalama, wakavamia kambi zao na kuumiza afisa mmoja aliyelazimika kuhamishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Wakazi wa hapa wanalalamika kwamba wafugaji wa jamii hasimu wamekuwa wakiwalisha mifugo wao kwa maeneo yao kwa sababu ya ukame, lakini hayaishii hapo, wanawaibia mifugo wao. Kwa sasa maafisa wa usalama wanawasaka majambazi hao ambao wanahofiwa kupanga mashambulizi zaidi, na kama wanavyosema wasema, fahali wawili wanapopigana nyasi ndio zinaumia. Hapa wakazi wakililia usalama wao kwa kila namna na kulazimika kusubiri tu kuona iwapo hali itatulia. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.